Jamani vipenzi vyangu, niambieni kwanza mnaendeleaje? Wazima kabisa wa afya. Haya jamani, wakati wetu ndio umefika, muda wetu ndio huu, tumerudi tena TZ Fashion kwa kishindo kabisa. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza tu maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Nimepokea comment nyingi sana vipenzi vyangu, watu wamesema wanataka mishono ya wedding na tulikuwa tunaisuka mishono hiyo ya wedding, sasa hivi tumeipata. Kwa hiyo tumewaleteni hapa mishono mizuri sana ya wedding ikiwa na styling mbalimbali, tena styling mpya kabisa na styling nzuri. Kwa hiyo twende pamoja tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Katika mshono wote utakao kuwa umeupenda, mambo ni ule ule. Unabonyeza tu neno comment hapo, una comment kwamba mishono hii umeipenda sana. Lakini pia unaweza kuweka vikopakopa au unaweza kuweka vimoto, unaweza pia kuweka chochote kile kuhusiana na mishono mizuri kabisa ya wedding ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo. Lakini pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia wakaweza kujionea mishono hii mizuri ambayo nimeweza kuiweka hapa. Maana mishono hii ni ya wedding na mishono ya wedding ni mizuri kweli kweli, ikiwa na style mpya kabisa ambazo zimetoka. Lakini pia unapata bahati ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, na pia unaweza ukatoa ushauri wako hapo chini ukaandika chochote kile kama unataka kitu chochote kuhusu fashion au kuhusu TZ Fashion tukuwekee, basi tafadhali weka comment yako hapo chini na sisi moja kwa moja tutaweza kujibu comment yako hapa hapa. Sasa nataka mpendo wangu tukaangalie mishono mizuri kabisa ya wedding ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, lakini tupate nafasi pia ya kuijua mishono hii kwa undani zaidi. Inavaliwaje, inashonwaje, vitambaa vyake vinapatikana wapi? Kwa hiyo baki na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuende pamoja tuone mishono hii mizuri ya wedding ambayo nimeweza kuiandaa. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza, mshono mzuri kabisa, rangi yake imechanganywa pamoja na silver, pochi ya silver. Muonekano wake ni mzuri na kitambaa hiko ndiko kilivyo hivyo hivyo, hakijawekwa na nakshi yoyote kile, na kitambaa hicho kinauzwa mita shilingi 20,000. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama utakuwa unahitaji mshono huo hapo, mita moja inauzwa shilingi 20,000, basi unaweza ukadesign mshono ambavyo utakavyokuwa unautaka. Then kuna kitambaa chengine kama hiko hapo cha blue color pamoja na silver. Silver jamani, sasa hivi inaanza kukuja kwa kasi. Kama mlikuwa hamjui, sasa hivi silver tunaona kwa sababu tayari tumeshaona silver imeweza kuchanganywa pamoja na green color ama ni rangi ya kijani na ikawa nzuri kabisa. Kwa hiyo kama wewe unataka kudesign mshono, basi silver pamoja na kijani inaendana sana. Kijani yake inakuwa ni kijani ya majani jamani. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo kama unataka kufanya party yoyote ile, basi chukua dress code ya kijani pamoja na silver. Ni nzuri kweli kweli, yani ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukatake hiyo kuwa kama dress code. Ni nzuri sana jamani, vipenzi vyangu. Yani narudia kwa sababu yani iko clear sana. Yani ni nzuri, yani ina muonekano tu ukiuangalia. Yani kama unachukua gold, I mean kwamba unachukua silver pamoja na kijani ile ya majani. I say ni nzuri sana. Haya vipenzi vyangu, tuende na katika mishono yetu mingine ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo ya wedding. Yaani bado tuko kwenye wedding jamani. Kuna hiyo hapo ya green. Ya green muonekano wake tayari mnauona ulivyokuwa mzuri na kupendeza. Yaani hii hapa ni mishono ya wedding, lakini ile wedding simple jamani. Kuna ile wedding ambayo nyingine ni kali sana, lakini hizi hapa ni wedding simple ambao unakuta ni black pamoja na silver kwa mbali, stone stone, au unakuta tu zina lesi au nguo ya tight tu, yani ni zile simple. Kuna kama hiyo hapo ambayo nyuma inakuwa ina mkia, mbele inakuwa ni tight mikono yake, yani inakuwa ni outfit moja nzuri sana, yani ya kupendeza. Hapa tunaona ni black color mwanzo mwisho pamoja na silver ikiwa imechanganywa, yani I mean kwamba na lesi. Hapa tunaona blue pamoja, yani I mean blue pamoja na silver. Jamani silver si mnaona hapo kwenye pochi ameweza kuwekea silver. Kwa hiyo silver jamani sasa hivi ni nzuri.
Tukienda katika rangi hii hapa, rangi mbili ambazo zimechanganywa, ina muonekano mzuri. Yaani hapa ni full silver. Niliwaambieni jamani, silver sasa hivi iko on hot. Silver pamoja na kijani, yani I mean kwamba ile green ni inanoga sana. So umeona kama hapo ameweza kutupia na green tupo. Sasa nita make a video ambayo itakuwa inaonyesha silver pamoja na kijani au ile green. Nitaleta hapa ili muweze kuona kwa ukaribu zaidi. Si mnajua kwamba sisi hatujuagi kufeli. Kwa hiyo tunachokuambieni kitu ni kitu cha uhalisia na kitu ni cha ukweli kabisa, kwa sababu sisi tunaweka vitu ambavyo viko katika dunia. Kwa hiyo vitu ambavyo vina trendi vinatoka, basi sisi tunaleta hapa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sasa hivi silver pamoja na kijani ipo on hot. Kwa hiyo tutawaletea. Mshono huu hapa niliweka ukiwa mfupi, sasa hivi nimeweka mpaka chini. Umeona jinsi ulivyo, muonekano wake papo ilivyoweza kunogesha pamoja na silver kwa mbali, unaona? Kwa hiyo silver jamani, sasa hivi mimi na appreciate jamani, naanza kuipa namba 1 kwa sababu mambo jamani yanabadilika. Tulianza na black pamoja na gold tukaondoka. Sasa hivi tupo kwenye silver, ambayo silver ina sasa hivi pamoja na kijani ni nzuri sana. Tukienda katika muonekano mengine ya blue color kama hivyo, vilemba vimetulia, gauni la wedding nzuri sana likiwa na muonekano wa blue color kama hivyo. Nilipenda hiyo mikono yake, sijui wewe umependa kitu gani katika huo mshono, utaniandikia comment hapo. Hapa mimi nimependa outfit ya juu yake, nimependa huo mkono ulivyokaa yote miwili, nimependa hiyo dress ya muonekano wake. Kwa hiyo niandikie kwenye comment wewe umependa muonekano gani katika hizi dress ambazo nimekuwekea hapa, kwa sababu dress zote ni nzuri na ni tamu na ziko very classic. Sisi jamani hatujawahi kufeli. Sisi hatujawahi kudanganya kuleta vitu ambavyo havieleweki. Sisi tunaleta vitu vizuri ili hata ukiangalia unasema yes, TZ Fashion tumejua kukutendea haki. Ukiona hatujaweza kutendea haki, please comment hapo niambie unataka aina zipi za mishono ili sisi tuweze kukuletea. Sasa hivi nataka niende nikaandae video moja nzuri sana ambayo mtaweza kuenjoy, ambayo nitaweza kuchanganya vitenge pamoja na kitambaa fabric nyingine nzuri kabisa na za kupendeza. Kwa hiyo baki na mimi, usiondoke. Kama hauja subscribe, please subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tunachokifanya ni kukuleteeni mishono mizuri ya kisasa na inayopendwa na ambayo mishono ambayo ina trend ndiyo tunaweka hapa. Kwa hiyo usiondoke, baki na mimi, comment tu hapo niambie mshono gani kwako hapo umeweza kukubamba zaidi, umeweza kukufurahisha, ili na sisi tujue kabisa kama vipenzi vyetu mnatufuatilia na mnataka mishono ya aina hiyo hapo. Nadhani hapa unaona huo mshono ulivyokuwa mzuri na kuvutia, una muonekano wa kisasa. Tukiendelea hapo, simple dresses jamani, hizi ni simple dresses nzuri za kuvutia, zinaonekana kabisa hapo zikiwa na muonekano huo hapo ambao tunauona, yani ni nzuri sana. Mi by the way sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Tukutane katika next video tujue tuna mambo gani ambayo tutakuwa tuko nayo huko, lakini usisahau tu kusubscribe, kushare na kulike video yangu. Bye.